BUNGE LA KAUNTI YA NAKURU hii leo limekabidhi haki za kuandaa michezo ya vyama vya michezo vya bunge la kaunti kwa BUNGE LA KAUNTI YA BUNGOMA katika hafla iliyoandaliwa katika majengo ya BUNGE LA KAUNTI YA BUNGOMA ikiwa mwenyeji. Toleo la 5 la michezo ya chama cha michezo cha mikutano ya kaunti (CASA) itafanyika kuanzia tarehe 18 hadi 27 Oktoba mwaka huu 2024 katika uwanja wa chuo kikuu cha Kibabii huku kaunti zote 47 zikitarajiwa kushiriki. Kaunti zinazoshiriki zimeonywa dhidi ya kuchezesha wachezaji wasiostahiki na badala yake zifuate sheria za michezo wa haki ili kuhakikisha mchuano unakamilishwa vyema.
Authority in this chain, the next incoming patron of the CASA Games 2024, the Honorable Speaker for Bungoma, Honorable Situma. Sisi basi sisi ndio CASA. Hatutataka watu wengine waje wawe kwamba wao ndio. This is an investment that all the county assemblies are committed, and so it is our honor, it is our pride to be able to make sure that we are the ones, the honorable members and the speakers and the staff of all the county assemblies, kuona kwamba wao ndio wataparticipate. Wakati tumesikia ni Bungoma, tukaona kwamba mnaweza.
Emmanuel Hemi Situma, Speaker, County Assembly of Bungoma, on behalf of the County Assembly of Bungoma, I hereby accept the hosting rights to host. I said earlier on, we promise to give you the best. These games, there is no politics. In these games, there are nothing like a honorable MCS and staff. Now they were saying the rules is 50-50. Staff playing alongside the honorable MCS is something very special to us.
All county assemblies will be provided their regulations, how these games are going to be coordinated. We've invited all the HR for a meeting, HR heads in all 47 county assemblies, with the team managers. Please avoid mamluki. This time round, it's not easy. If a county assembly brings a mamluki, kunivunjia mheshimiwa, that's perjury. Si ndio? Umejifanya wewe ni mheshimiwa, umejifanya wewe ni staff. Tuna immediately, we are putting it for ODPP on standby during the game. We do it from Monday to Friday. So you get the police station, you prepare a fine, ODPP approves for you, you are just an impersonator.